Huu mfupa wa Lebanon huu unadhani utaishaje huu?
Hapo kuna mambo mawili, na ndio maana tangia mwanzo nikasema kwamba ninaweka reputation yangu on the line kwamba kilichosainiwa kati ya Iran na Marekani hakitotekelezeka na hakiwezi kutekelezeka, na nadhani muda umekuja umetoa majibu. Sasa ili kuelewa hii lazima utoke uangalie kwamba nje ya uwanja pembeni huku kuna parameters gani, ndo utaelewa. Na kila nikiangalia majibu hayapatikani, na ili upate majibu kwenye hili lazima tu uende kwenye maandiko matakatifu. That's the only place unaweza ukapata majibu, lakini logically na ukiangalia katika nani za kawaida huwezi kupata, kwa sababu Israel ana project yake ya the Greater Israel and there is no way. Na by the way wameshatangaza, wamesema in 15 years, wameshatangaza in 15 years watakuja kupigana na Egypt. Hiyo imeshatangazwa. Sasa huwa wanasema wanaitupia pale, alafu kabla yake kuna mambo, baada yake kuna mambo, kwa hiyo huwa kama inaenda ila haipay attention. Lakini kwa wale ambao wanafuatilia, mmoja wa makamanda ambao ni wa juu sana wa ngazi ya Marekani anasema nilienda Pentagon nikaambiwa kabisa plans za kuivamia Iran tayari zipo, zishachorwa, war plans and everything. Hiyo tunaongelea 2003 wakati wako kwenye hatua za mwisho za kuivamia Iraq. Kwa hiyo ukiangalia that's almost 15 years ago zilizoenda. Washatangaza kwamba next target yao ni Turkey, Uturuki. Na hii inavyoenda one way or the other, lazima Uturuki atajitoa kwenye NATO au Marekani atajitoa kwenye NATO, one of those two, kwa sababu as long as wako kwenye nani moja hawezi kuja kugombana, na tunafahamu kwamba Marekani yuko upande gani na nani yuko upande gani. Tunakuja kwenye the Greater Israel, wenyewe wanakuambia from the river to the sea. Ukiangalia patch yao ya hapa ya kwenye bega inaonyesha kabisa nani mpya, inaonyesha kabisa Israeli ile ambayo wao wanaamini kwamba waliahidiwa kwenye kitabu kitakatifu. Sasa unakuja pia kwenye geopolitical side of it kwamba kuna the Greater Israel Project ambayo Lebanon inatakiwa imezwe, watu wazidi kusonga mbele, ila huku of course tunajua kwamba wana vibaraka wao ambao so far Al-Jolani au sasa hivi wamemrebrand kama Mohamed Ashara ambaye ndo kiongozi aliyepandikizwa ya Syria, ndo anaandaliwa kwenda kupigana direct na Hizbullah, na tunajua kwamba waliandaliwa wao na jinsi wale HTS walivyokuwa wanaandaliwa, silaha zilikuwa Operation Timberjack zilikuwa zinatoka Libya baada ya kumwangusha. Unajua these people are very smart, huwa wana mipango ambayo imeplaniwa kwamba tukitoka kituo fulani, yani kama vile unatoka zako Tegeta unaenda zako Posta, unajua kabisa nitapita Tanki Bovu, nitapita Mwenge, nitapita Victoria, nitapita Namanga, nitaenda mpaka nitafika zangu ndani. Kwa hiyo walivyomdondosha Libya, kumdondosha Gaddafi, silaha zilizokuwepo pale, kwa sababu alikuwa na jeshi kubwa, alikuwa na silaha nyingi, zikachukuliwa zimepelekwa Syria kwa sababu ya kuiarm HTS. Wameikamata Syria. Syria ina advantage zake, wamepunguza supply routes za kwenda kwa Hezbollah, lakini at the same time wamekamata pale, na kuna maeneo mengi ambayo wameyatafuna, ukiachilia tu na Golan Heights, lakini kuna maeneo mengine wameyatafuna, so wamezidi kwenda pale. Wana kibaraka wao ambao tayari ameshaonyesha kumobilize kwa sababu ya kwenda kupigana na Hezbollah. Hezbollah wanachomwambia ni kitu ambacho ni impossible. Ni sasa kumwambia Irani sasa hivi kwamba achana na programu yako ya mizinga, na wakati wanajua hicho ndio kilichopelekea mpaka sasa hivi yuko na ana survive pale. Kwa hiyo the moment unamwambia Hezbollah afanye disarmament, hai make sense. Inarudi tena kujiuliza kwa nini, lazima uelewe kwa nini Hezbollah iko pale. Hezbollah haikuwepo pale wakati jeshi la IDF lilipoikalia Lebanon. Kuna watu ambao historia yao hawaijui vizuri kwamba IDF waliikalia Lebanon kwa muda mrefu, na kipindi kile ilikuwa wao wakidai kwamba wameenda kupigana na PLO ambao sasa hivi imebaki tu kama karatasi ambayo iko pale. So ndo pale ikatengenezwa Hezbollah. Hezbollah imezaliwa baada ya IDF kuivamia Lebanon. So lazima ujue kwamba kwa hiyo kama Hezbollah ilitengenezwa kwa sababu ya kuilinda Lebanon kutoka kwa IDF, alafu sasa hivi unaambia waweke nani silaha chini, hai make sense. Na tunajua kwamba serikali ya Lebanon haina meno, Ni nyoka wa kibisa, hawana silaha, hawana jeshi, hawana chochote, wana mifano ya hivyo vitu, lakini watu ambao wana nguvu ni Hezbollah. Na tumeona raia baada ya makubaliano haya ya mchongo, tumeona raia wameingia mtaani na kufanya maandamano makubwa sana na kupingana na kitu ambacho serikali yao imeingia makubaliano na. Kwa hiyo haiwezekani, ila Israeli ataendelea na hiyo, hatoacha, hato sita. Na ukiangalia kwenye Talmud wamekuelewesha kila kitu. Wao kwa wao kudanganya is not a problem. Wanamuita goyim. Goyim ni mtu ambaye ni non-Jew. Kumdanganya goyim sio shida, kumuua goyim sio shida, kumhadaa goyim sio shida, kuchukua mali ya goyim sio shida, kutokulipa deni la goyim sio shida kwao. Kwa hiyo watatumia njia yoyote ya kuweza kui annex Libya nani Lebanon, na tumesema kuna gesi pale ambayo ni muhimu sana, lakini pia kuna maji ambayo ni ya muhimu sana. So wanahitaji wachukue, na kadri watakavyokuwa na mega watakuwa wanazidi kwenda all the way mpaka wataenda kuitafuna mpaka Saudi Arabia. Na nadhani last time niliongelea jinsi ambavyo Saudi Arabia mipango yake kuja kuigawa kwenye mipango mitano ipo. Kwa hiyo lazima uelewe hii yuko ni kitu ambacho ni impossible. The only way inabidi urudi kwenye maandiko ndo yatakwambia huku kitu gani ambacho kitaendelea. Ukija kwa Iraq, kwa Iran, Iran ni katika nchi ambazo zimetajwa kimaandiko na ni sehemu ambazo zitapigana mpaka dakika ya mwisho kwenye the Great War ambayo ni Malhama al-Kubra au Armageddon. Kutakuwa kuna jeshi la so-called Zionist Israel ambao wao wanamsubiri Mesaya wao ambao ni Masihi wao au wanamuita Mashiach, ambaye wao wanasema Mashiach tunayemsubiri sisi sio Yesu. Wao wanasema Yesu yuko motoni anachomwa kwenye chungu cha kinyesi. Hiyo ndo msimamo wao kwenye kitabu chao kitakatifu ambacho ni Talmudi imeandikwa, lakini wanamsubiri masihi wao. Kwa hiyo wale ambao wanamsubiri masihi wao watapigana vita vitakatifu dhidi ya upande wa pili ambao vitabu vitakatifu vimesema watapigana na makundi mawili, kutakuwa kuna ya Waislamu na Wakristo, ambayo Wakristo ambao wanategemewa kuwa ndo wale Russians, wale wataungana kwenda kupigana. Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo iko kwenye hiyo prophecy ni kwamba Iran watatokea watu. Kwa hiyo mgogoro kati ya Iran na Zionist Israel bado upo na utaendelea kuwepo. Watakuwa dynamic of powers zitakuwa zinabadilika. Kuna kipindi atadhoofika mmoja, mmoja atapanda, kuna kipindi mmoja atapanda, mwingine atashuka. Tumeona kama sasa hivi. Sasa hivi Israeli amedhoofika. Ukiangalia 12 day war, ukiangalia hii war waliopigana sasa hivi, sijui tuite 45 days war, Iran ametoka akionekana he is stronger before this war. Na Israeli ameonekana kudhoofika before this war, japokuwa bado ana jeshi lake, ana vitu kama hivyo, lakini perception iliyokuwepo kabla hivi vita na sasa hivi imeonyesha kabisa nguvu sio kama walivyokuwa wanatarajiwa, na Iran imeonyesha nguvu zao sio kama walivyokuwa wanategemewa kwamba ni watu dhaifu, wako kwenye vikwazo, uchumi wao ni mdogo. Kwa hiyo dynamics of war zitakuwa zinabadilika, mmoja anapanda, mmoja anashuka, mpaka itakapokuja kufikia the Malhama al-Kubra, and at the end of the day hivi vita vitakuja kumalizwa na Masihi Isa bin Mariam au Yoshua atakaposhuka, ndo atakuja kumuua Antichrist au Masihi Dajjal katika mlango wa kuingia mji mtakatifu Jerusalem pale. So hapa bado ngoma itakuwa yani ni mifupa ambayo haipo, lakini as we go kuna nchi hapa katikati ambazo zitaendelea kutafunwa. Syria ameshatafunwa, Lebanon itatafunwa, kuna Jordan inaenda kutafunwa, kuna Egypt same thing, Uturuki nayo ita play a very important part kwenye ukiingia kwenye eschatology iko. Kwa hiyo ni mifupa miwili ambayo bado ngoma yake ni nzito na itaendelea kuwepo, lakini tayari washatupa indicators wenyewe. Zionist Israel washasema tukimalizana na Iraq, tukimalizana na Iran tunaenda kwa Mturuki. Kwa hiyo ngoma sasa hivi wakimalizana naenda kwa Mturuki, lakini 15 years after now or before wanaenda kujiandaa kupambana na Egypt, na hii washasema. Kwa hiyo hii mifupa bado ngoma ipo. Sasa tukirudi huko kwenye level zetu za kidunia na geopolitics, kutakuwa kuna back and forth, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, piga nikupige mmoja. Unajua kuna vita, kuna battles alafu kuna war. War ni jeshi, ni vita kwa ujumla, lakini battles ni sehemu ya vita. Kwa hiyo mmoja atapoteza battle fulani, Mmoja atapoteza battle fulani, mmoja atashinda battle fulani, mmoja atashinda battle fulani, lakini vita bado vitaendelea. Between Persian Empire na Roman walipigana almost 600 years, kwa takriban miaka 600. Saa nyingine walikuwa na Romans wanakuwa victorious, saa nyingine Persian walikuwa wanakuwa victorious. Inaenda wanajipanga, dynamics zinabadilisha, huyu mmoja anapanda, mmoja anashuka. Kwa hiyo kuna vita ambavyo vinaweza vikapingi, kuna vita vya 100 years war, vita vya miaka 100. Kwa hiyo tutegemee kwamba ngoma bado itakuwa ndefu, lakini kuna nchi hapa kati zitaendelea kutafunwa, hizi nchi ambazo hazina wasaidizi kama hizo Jordan, Lebanon, hapo katikati kuna hivi vinchi nchi vya Kiarabu vyote vitatafunwa tafunwa kwa sababu havina nani, havina uwezo wa kujilinda. Lebanon wana uwezo kwa sababu Hizbullah wameweza kujijenga wao wenyewe kwa wenyewe. Iran wameweza kusustain kwa sababu hawaja import uwezo wao wa kujilinda. Military industrial complex yao ni ya ndani. Sometimes wana import baadhi ya components, lakini wamehakikisha kila kitu asilimia kubwa ni cha ndani, na wamejitahidi, wameangalia strength zetu ni kitu gani na udhaifu wetu ni kitu gani. Hiyo ndo strength ya nani ya kwenye military strategy ya Iran is very simple. Wameangalia sisi tunaweza wapi na sisi hatuwezi wapi. Wamejua kwenye air power hawawezi, kwa hiyo hawajahangaika kabisa huko. Japokuwa kwenye hivi vita kuna ndege za Iran zilitoka zikaenda kushambulia kambi za jeshi za Marekani, hizo it has been reported, na ni ndege za kijeshi ambazo ni third generation, ni za kizamani, lakini kama alivyosema Erik Prince, these are very skilled fighters. Hawa ni wapiganaji ambao ni wabobezi, ni wajuzi, kwa hiyo waliweza kuzitumia, lakini wameangalia jinsi gani, alafu wana advantage ya jiografia. It's very difficult kufanya ground invasion Iran kwa sababu ya jiografia yake. It's almost impossible, ni ngumu mno, na the casualty or the price to pay will be very high, na huwezi ukamdefeat Iran kwa kutumia air power. Nadhani Ali kagusia. Kwa hiyo the only way ni kuja chini and it's not simple, japokuwa kuna Wakurdi, kuna Waazeri wanaandaliwa, so it's a very complex situation. Kadri tutakavyokuwa tunaona, kila mmoja atakuwa na, kuna karata ambazo bado hazijachezwa zitaendelea kuchezwa. Kwa hiyo ni mifupa ambayo bado gemu ni mbichi, yani tunavyoenda, kila mmoja ana karata zake ambazo tutakavyokuwa tunaenda zitakuwa zinachezwa, na hii ni kwenye ulimwengu huu ni tunasema moves and counter moves. Iran kacheza move kwa kuhakikisha peace deal inahusisha Lebanon. Israeli kacheza move kwa kuingia makubaliano na serikali ya Lebanon na ya kuitaka kwamba Hezbollah wa disarm. Kwa hiyo hizi zote ni moves and counter moves, kila mtu anacheza karata yake. So the smartest people win, strategist ndo watakaoshinda, time will tell. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, Lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.